Tangu kipindi cha kifedha mwaka 2005 mwaka 2006, wakati Wizara ya Kawi ilianza kushirikisha vigezo kuhusu uwakilishi sawa wa kijinsia katika utendakazi wake, kumekuwa na mafanikio makubwa.
There is more women joining the energy sector, both at the ministerial level and the semi-autonomous government agency.
Hata hivyo, kuondolewa kwa vigezo vya usawa wa kijinsia katika mikataba ya uajiri wakati wa kipindi cha kifedha cha mwaka 2023 mwaka 2024, hatua hii imeonekana kuwa kikwazo kwenye mafanikio hayo.
Without those targets, it's sometimes very difficult to track down and also to get the budgetary allocation. Without budgetary allocation, you cannot implement anything.
Wakizungumza katika uzinduzi wa ripoti ya kutathmini usawa wa kijinsia katika mashirika huru chini ya Wizara ya Kawi, wadau katika sekta ya kawi walisema mianya iliyopo inapasa kuzibwa ili kuhakikisha uwakilishi sawa wa kijinsia.
Without sufficient budgetary allocation, then it becomes impossible for us to achieve what we envisage or what we desire to achieve in terms of gender mainstreaming.
We are advocating and influencing for enabling clean energy markets and policy environment.
Miongoni mwa nadharia zilizopendekezwa ni kushughulikia swala la kujenga nyenzo na ugavi wa rasilimali ili kuwapa uwezo wanafunzi wanaosomea masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati katika madarasa ya chini.
If we have, for example, a gender unit in a given organization, it's upon the head of that gender unit to ensure that they build the capacity of all the staff.
STEM has also been modified to mean STEAM because we are also having the A for the arts.
Sarafina Robi, Darubini.